Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Leo tuna mada nzuri, nasema hivi kwamba ukiona unafanikiwa au ukiona mambo yako yananyoka, jifunze kujipanga kwa haya mambo au kwa vita hizi tano haraka. Kwa kila safari ya maisha ya mwanadamu aliyefanikiwa, jua nyuma yake kuna vita na watu wanaojipanga kuharibu. Kwa kila sehemu yenye maono, basi jua kuna wauaji wanaolenga kuharibu. Ndio maana kwenye safari ya Daudi aliweza kukutana na muuaji Sauli aliyetaka kumuua. Lakini pia kwenye safari ya Samson alitokea Delila. Kwenye safari ya Abili alitokea Kaini. Kwenye safari ya Yakobo lakini pia akatokea Esau. Lakini kwenye safari ya watu wengi ambao wanajikuta walitaka kufanikiwa, hata Isaac alivyokuwa akichimba visima vilikuwa vikifungiwa na kuharibiwa. Lakini kwenye safari ya Ibrahimu alikutana na Abimeleki aliyetaka kuharibu maisha yake. Kwa hiyo kwa kila yeyote ambaye amefanikiwa, jua kuna vita nyuma. Sasa tunahitaji zaidi Mungu atakayeweza kututetea, ataweza kutusaidia na ataweza kutuongoza. Sasa vita hii jipange nayo. Cha kwanza, vita ya kuchukiwa na kushambuliwa. Hiyo ni vita ambayo lazima ui expect au uitegemee unapoanzisha safari yako ya mafanikio ya kutimiza ndoto yako. Sasa lazima ujue kuchukiwa na watu wa karibu au kutaka kuharibiwa hata na bosi wako, ndugu yako, rafiki yako ni kitu cha kawaida. Ndio maana hapo ni jambo la hekima na busara la kuwa mkimya, lakini pia ni jambo la hekima na busara ya kutoweka mambo yako wazi. Ni jambo la hekima na busara ya kutoweka watu karibu na kumwaga siri zako nje. Lakini pia vita ya pili utakayokumbana nayo ni vita ya kukatishwa tamaa. Kuna wakati watu wasipokuweza kukuharibu watatengeneza mazingira ya kukukatisha tamaa. Hususani watakuja kama washauri, lakini kumbe wanataka kukukatisha tamaa. Lakini cha tatu, vita utakayokutana nayo ni kupokea ushauri ambao utakupoteza. Ni ushauri ambao utakupoteza. Kuna watu baada ya kutaka kuinuka, kuna watu watatokea, kuna watu watajipanga kuja kukushauri. Wengine watakushauri uende kwa waganga ili uweze kuongezeka. Wengine watakushauri mambo ambayo unahisi ni kama mazuri, lakini kumbe ni mabaya. Kumbuka hicho pia kiliwahi kumtokea Yesu. Petro anamshauri, anamwambiaje? Hautokufa wewe, usiogope. Lakini Yesu akamwambia, ondoka nyuma ya shetani, wewe huyawazi mambo ya mbinguni. Nikiwa na maana gani? Kuna watu watakuja na ushauri mzuri, labda wa kibiashara, wa kikazi, wa kihuduma. Wewe utahisi kama wako sahihi na wanataka kukusaidia, lakini kumbe wanataka kukupoteza na kuiua ile ndoto yako. Lakini pia kitu cha nne ambacho unajua ni vita itatokea ni vita ya kishirikina ambayo italenga kuharibu uzao wako au ndoa yako au maisha yanayokuzunguka, ili mradi uanze kutoka kwenye focus ya maono yako, uanze kufocus kwenye hayo matatizo. Watachanganya familia yako, wanaweza waharibu uzao wako, wanaweza waharibu wakutenge na mme wako au mke wako, wavuruge vuruge kila kitu. Lakini vita ya tano ni vita ya uchumi wako. Watakupiga kiuchumi, watalenga uwe maskini, watalenga ukose msaada, watawafunga hata wale watu ambao wangekusaidia. Kwa hayo yote ni mambo ambayo yanaweza yatokee kiroho, mengine yatatokea kimwili. Unachohitaji kujua hivyo vita, ujipange mapema na uwe tayari kuweka misingi na misimamo kwenye maisha ambayo haitoruhusu adui atese maisha yako. Kumbuka, adui ana possibility kubwa ya kuharibu maisha yako kama ukimruhusu, lakini usipomruhusu ana 20% tu ya kuharibu hatima yako, lakini wewe una 80% nzima ya kuzidi kusonga mbele na adui asiwe na nafasi kwenye maisha yako. Leo amua kuchukua hatua ya kufanya maamuzi sahihi kwenye maisha ili usije ukaumia na kuteseka na kuishi kama mhanga hapa duniani. Mimi naitwa Apostle, nawapenda sana. Kumbuka nina vitabu, nina ushauri ambao utaweza kukusaidia, kukujenga, kukuimarisha na kukuongoza katika njia ya Kristo ambayo itakufanya uwe salama na kumshinda adui kirahisi na kuwa nyota utakayefanikiwa kirahisi hapa duniani. Naitwa Apostle. I love you so much. God bless you in Jesus' mighty name. Amen.
Shalom.